Kifupi, maandalizi mazuri, tumefurahi, show ya Zuchu ilikuwa vizuri, kila kitu kimeenda sawa.
Kwa hiyo umekuja kutazama nani show ya Zuchu.
No, hata wachezaji pia leo wamecheza vizuri, yani wameonyesha uwezo mkubwa, yani kwamba tumesajili yani si niseme tumesajili wachezaji wazuri. Hivyo tu na vitu vingi tu tumefurahia, yani hapa ninavyokuambia kulala.
Nani hasa amekuvutia kwenye mchezo huu wa leo?
Wachezaji wote tu tuseme ambao walioingia kati.
Tarehe 16 mna dabi ya Kariakoo, unadhani unaweza kumfunga mtani?
Lazima. Yani hiyo lazima.
Kiburi nini?
Kikosi tunacho.
Sogea, sogea hapa dada. Sogea hapo, umependeza sana leo. Umependeza, njoo dadangu, njoo, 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 njoo. Njoo, usiogope kamera. Dadangu naona kule anaogopa, tu tuendelee. Labda unaona msimu huu tena utaendeleza kuwa bingwa?
Yeah, kwa sababu tuna uongozi mzuri. Yani mimi nachoamini katika timu, ili mradi timu iweze kufaulu, yani kushinda mechi nyingi, kuwa na uongozi bora. Yanga tuna uongozi bora.
Wanakupa wewe kiburi.
Yes. Yes. Sasa mimi.
Kwa hiyo pamoja na kuwa na kikosi kizuri, mara nyingi tunaona Yanga wakiferi kwenye mashindano ya klabu bingwa. Je, unaenda kuona Yanga wanafika mbali kwenye mashindano haya?
Lazima kwa gani tusifike? Lazima tufike kwa sababu tuna kikosi kizuri na leo wenyewe kila mtu kajionea kwamba tuna wachezaji wazuri. Yani kuna mchezaji mmoja sijamkaji jina lake gumu, yule mwenye virasta yule, si jina lake nani yule. Pale yani pale naenda kumchora huko nyuma.
Okoa. Ekoa.
Naenda kumchora nyuma huko. Namba 11 sijui kavaa njumu nyekundu yule. Ay, pale tuna mtu pale. Yani pale Aziz Ki watatu.
Kwa hiyo yule na Pacome sasa unaonaje?
Wote wako sawa, wote wanajua kucheza. Pacome anajua na yule kaka, yule kaka hapana jamani, sitaki kumzungumzia sana. Tuisheni jamani hapa. Yule mkaka namchora hapa nyuma.
Njoo hapa dadangu, sasa unaogopa nini dadangu, njoo.
Hivyo tarehe 16 tunaamini tunapiga hata 6, 7, 5 tunaenda. So 2. Yaani tarehe 16 Simba ajipange. Yaani kwa kikosi tukipata leo. Hapana.
Kwa hiyo mnaenda kwa garagadha
Wasije kama walisepa wasije, wasilete timu uwanjani watapata aibu.
kabisa. Wasije wakatimua viongozi wao. Wasije wakatimua viongozi wao mara nyingine.
Si nisemeje, wajipange sana. Simba mabidi mjipange, hii timu haigusiki sasa hivi.
Napambana.
Unafikiri kikosi ambacho kimeingia leo mnaweza kwenda kumuondoa mtani wenu kumfunga tena kwa mara ya tano nafikiri, si ndio?
Sisi hatuanzi kumfunga mtani. Sisi tunawaza mafanikio ya klabu bingwa. Si kama mtani tushamfunga sana, hana jipya kwetu. Yeye ajitahidi apunguze machungu. Kutufunga hawezi, ila jitahidi kupunguza machungu aliyokuwa nayo. Akiweka masaa sisi tutapiga kichwani kama kawaida yetu. Bado sana uwezo wake wa kucheza na sisi. Sisi tupo vizuri sana.
Unafikiri baadhi ya wachezaji wawili kama watatu leo sijaona ndani ya kikosi, unafikiri haswa nini mipango kuto kuwachezesha leo?
Mipango kama kawaida, unapoenda kumshambulia adui lazima kwanza uanze mwenyewe kujilinda. Sawa, kabla hujamshambulia adui lazima kwanza ufanye rotation mwenyewe ya kujiweka sawa. Sisi tumefanya vile, tuna mambo mengi kwa kikosi chetu tunavyokiamini, kuto kucheza Mzize, kuto kucheza Pacome, kuto kucheza nani, hujamuona wote wanaocheza, sisi hata tukiwapanga na watani wetu wanatuletea matokeo. Tuna kikosi kipana sana. Mpira unaonekana, mpira ni mchezo wa wazi bwana. Mpira wenyewe watu wameuona, wameenjoy kama kawaida. Sisi tunaenda katika msimu mpya na timu yetu bado iko vile vile, haina mapungufu yoyote kwa kweli.
Unafikiri msimu ukianza ubingwa tena utauchukua?
Sio ubingwa kuchukua, yaani ubingwa tunachukua mara nyingi zijazo. Yaani hadi sisi watuombe samahani bwana watani, sasa hivi sisi tu basi tunaomba mtusamehe ndio tutaachia ubingwa. Hatuna timu ya kushindana nayo nchi hii wa kutukosesha sio ubingwa kwa kweli. Sioni.
Kwa hiyo wewe unamtafuta nani ucheze naye?
Mimi yoyote anayopita mbele yule. Yoyote anayopita mbele. Mimi simwazi kucheza na Simba, ana mpira wa kucheza na mimi. Bado sijaona.
Kama sio Simba labda kuletea timu gani?
Waniletee timu za nje, yani timu kali unayojua wewe kama Al Ahly, kama nani wa idadi, watuletee Mamelodi. So kwa nchi bado sioni. Sioni kwa kweli.
Umesema kiburi hasa ni nini?
Kiburi kikosi kizito. Watu waliposema hiki kikosi kina thamani ya bilioni 100, watu wamepiga piga makelele, hawafanyi tafiti ya kikosi kilichokuwepo, hawafanyi tathmini kwa wachezaji waliosajiliwa. Sisi wachezaji tuliosajili hamna aliyomaliza mkataba. Sisi wachezaji tunavunja mikataba. Kwa hiyo unapoambia thamani ya kikosi milioni 100, nini bilioni 100, usikatae.
Bilioni 100.
Maana wachezaji wote wanatakiwa na timu kubwa, Natesi nani Barakonte alikuwa anaenda Ufaransa. Watu wamebadili gia angani wakaja Yanga.
Basi shukrani mzee wangu, ngoja niongee na jamaa mwingine hapa.
Haya bwana.
Kwa heshima, kwa heshima.
Haya vipi bwana?
Kwanza nashukuru namshukuru Engineer Hersi kwa kutupatia kikosi kikali sana. Yaani sisi tunatamba nacho, tutatamba nacho na tutaendelea kutamba nacho. Yaani Simba asumbui na hatakuja kunisumbua tena. Yaani kikosi ninacho ni kikosi kipana. Simba na kikosi cha kwanza, ila mimi na kikosi kipana. Kwa hiyo muda wote ajiandae kuliwa, muda wote za kichwani. Kama kauli mbiu unayotembea nayo za kichwani, tunatembeza za kichwani kama muda wote.
Kwa hiyo mtabeba nyundo kumponda ponda.
Yaani muda wote wanaotaka kuja aje. Za kichwani zipo zinamsubiria.
Kiburi nini?
Kiburi bwana ni kikosi kilicho nacho, kikosi kipana sana, tuna wachezaji wakali sana. Akina Ecua, Pacome Zouzoua, wengine hawajacheza, akina Clement Mzize kama unavyojua. Yaani sisi tupo kwa ajili yao na kwa ajili ya watu wengine wanaokuja. Za kichwani tu.
Labda unafikiri msimu ukianza kombe tena litabaki kwenu?
Yaani uhakika, ina uhakika 100%.
Unafikiri hakuna mpinzani Tanzania kushinda leo?
Yaani mpinzani watakuwa kwa sababu wapinzani, kwa sababu ligi ipo ili wacheze. Ila sio kwamba wapinzani wa kunizuia mimi. Hamna, hakuna timu ambayo inaweza kunizuia mimi. Ila wapo watakuja wapinzani kuchallenge kwa kama walivyokuwepo wale waliokuwa tufungaga wale sijui nani Tabora. Ila sio kwamba ndo achukue ubingwa. Yaani si mpira si mchezo wa wazi. Kwa hiyo unaweza kufanya mistake ukasababisha mechi inayokuja. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayesumbua. Ila
Kwa hiyo msimu uliopita Tabora ndo alikuwa nani mtu mpinzani.
sio wapinzani, ni kwamba itokea tu kufunga kama mechi zina si mpira bahati mbaya kama mpira unasema una matokeo matatu.
Bahati mbaya tu.
Kuna sare, kuna kufungwa na kushinda. Ila sasa mwisho wa siku mimi nikachukua ubingwa. Na yeye akiwemo Simba nikamfunga. Kwa hiyo uhakika kuchukua ubingwa mara nyingine sio kwa mbinde.
Lakini ulichukua kwa mbinde.
Sasa si ndo maana ndo walisia wa ligi. Ligi ili iwe tamu inabidi iwe kwa mbinde kama hivyo tumefurahi. Hata kama ungechukua leo ubingwa una mechi nne hata ilete hamasa. Ila ukichukua mechi kama hivyo umempiga safi. Kwa hiyo sisi tunapendezwa na hivyo ilivyo yani.
Labda la kuambia wananchi sasa kuelekea maandalizi yenu ya mchezo, michezo ya ligi inayoanza na ligi zingine kama vile klabu bingwa barani Afrika, CRDB, unawaambia nini kwenye michezo hiyo?
Yaani waje kwa wingi uwanjani. Yaani wajitokeze viwanjani basi. Yaani ndo kauli mbiu yetu yani. Waje sana uwanjani. Wakashuhudia burudani na nondo zilikuwa zinatema cheche muda wote.
Inasemekana nyewe wavivu sana kuingia uwanjani.
Sasa vipi kwani uwanja unaona leo umetapika? Sasa wavivu wapi sasa? Na kila baada ya miaka 5 wanatoa takwimu za timu gani inaongoza kwa mashabiki ni Yanga.
Au umeingizwa bure leo?
Sasa tuingizwe bure kadi kaka. Kadi nimekata kadi hizi. Sasa tunatembea na kadi kaka. Hizi hapa hatuingizwe bure. Tunatembea na kadi.
Kwa hiyo
Sasa kama unaona.
Sio hiyo tu, mwambie aonyeshe kila mtu ana kadi yake hapo.
Tu yes hizi hapa. Kadi hatuingii bure.
Haya, kama unasema mtu mmoja.
Kadi hizi hapa.
basi shukrani mzee wangu. Njoo mzee wangu hapa.
Niambie brother.
Habari yako? Habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Nakuona umeandika hapo, umeandika jina gani hapa la kichwa?
Za kichwa angalia na nyundo kabisa, maana hizo ni salamu, maana sasa tunakuja kauli mbiu ni za kichwa.
Kichwa tu.
Wao wanasema watapaka mkongo.
Unafanyaje?
Wanapaka mkongo.
Mkongo.
Wenye mkongo ndio.
Sasa waambie hivi, wakipaka mkongo wa kulana za kichwa. Kauli mbiu yetu ni za kichwa, maana sio nyundo ya kung'olea misumari, ni nyundo zile kubwa.
Kwa hiyo za kichwa zinakuwaje kuwaje yani za kichwa?
Za kichwa maana yake unapigwa nyundo ile kubwa ya kichwa, unakata moto.
Unapigwa kwenye ufahamu.
Tukija kwenye kikosi chako cha leo umekionaje leo?
Cha leo mimi nimeenjoy. Kwanza kocha leo hajaonyesha makucha yake, anasubiri zile tarehe maalum ambe aje aonyeshe makucha yake yani.
Unafikiri utaenda kumtoa mtani tarehe 16?
Tutaomba Mungu, lakini sisi tuna 100%, ila wenyewe hawana asilimia kama hizo. Maana mimi nilikuja kwenye tamasha lao niliangalia juzi ile, na leo nimekuja kwenye la kwetu nimeangalia, wewe mwenyewe umeona tunavyo. Lakini leo kocha hajaonyesha makucha yake kabisa.
Yaani wasubiri tu.
Wasubiri tarehe 16.
Kwa hiyo unafikiri msimu ukianza wewe utakuwa kipaumbele zaidi kunyakua tena ubingwa
Yaani si hapa ni kauli mbiu yetu, yaani ya mama ni mitano tena na Yanga tena tunasema mitano tena.
hadi 2030?
Yeah?
Hadi 2030.
Yaani ukisikia ya mama ni mitano tena na ya kwetu wana Yanga tunasemaje mitano tena. Kwa hiyo wasubiri, yani sasa hivi ni mitano tena alafu wanakula za kichwa.
Hivi unafikiri mashindano ya klabu bingwa msimu ukianza unafikiri utafikia hatua gani?
Klabu bingwa hapo sasa ni kumuomba Mungu, maana kikosi sasa hivi unavyokiona sasa hivi, kwanza si wenyewe vikosi sasa hivi tumeleta machuma. Chuma, chuma sio ligi ya nyumbani. Tunataka ligi ya tuchukue kombe la Afrika kwa.
Maana wanasemaga unaokota okota vibonde huku.
Ah, wewe mwenyewe umeangalia hamna cha vibonde, sasa tumeleta vyuma. Vyuma, sio vibonde. Wewe mwenyewe kuna hujaangalia blaza.
Nimeona.
Yani tumeleta vyuma. Na vyuma vyenyewe leo havijaonyesha makucha. Leo wamecheza tu kama ulikuwa tuna. Maana leo tumekuja kuenjoy, hatujaja kwenye vita.
Sasa braza yangu nayo ongea neno hapa. Kikosi cha leo cha Young Africans na tarehe 16 ni kesho kutwa bila shaka.
Yeah.
Mnakutana na mtani. Je, unavyokuona kikosi chako siku ya leo kimepambana mechi ya kirafiki dhidi ya Bandari, unaona kinaweza kwenda kumfunga tarehe 16?
Tarehe 16 naona mtani hawezi kutoboa, nitampasua za kutosha kwa kikosi changu nilichonacho hichi. Naona hawezi kutoboa, nampiga hata tano tena akijiangalia vibaya.
Kwa nini?
Kwa usajili nilioongezea, kuna Celeste Ecua, wapo kina Doumbia, pia wapo kina Ndiboeli. Naona mpinzani hawezi kutoboa, naweza kumpasua za kichwa, yani ajitahadhari tu, aje azuie.
Mzee ni